Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tutazame kile ambacho kinaendelea katika ukanda huu. Tunaambiwa kwamba daraja hili ni la ajabu ya 8 katika dunia. Wanasema barabara yenye urefu wa kilomita 182 ambayo imejengwa baharini ni ajabu ya kiuhandisi ambayo inaitwa barabara kuu ya kuelea. Barabara hii ambayo inaelea katika bahari ya Blue imebadilisha hali ya Florida nchini Marekani. Usafiri kutoka Miami hadi Key West Island huko Florida ulikuwa ni mgumu, lakini sasa umekuwa ni rahisi zaidi. Mwanzoni mwa karne ya 20 boti zilikuwa ni njia pekee ya usafiri katika eneo hili. Pia iliwalazimu watu kusafiri kwa mashua kwa siku nzima katika mawimbi ya bahari. Lakini ajabu hii ya uhandisi imeondoa tatizo hilo. Barabara kuu ya juu ya maji ina urefu wa maili 113 kutoka ncha ya kusini ya Florida bara katika visiwa 44 vyenye madaraja 42. Hiyo inamaanisha kuwa ni sawa na umbali kutoka kwamba Nampali hadi Hyderabad hadi Kodada kwenye njia ya Vijayawada. Barabara kuu ya juu ya bahari lilikuwa ni wazo la msaidizi programu Henry Morris ambaye anajulikana kama ni baba wa Florida ya kisasa. Barabara kuu ya juu ya bahari ilianza kama juu ya reli ya bahari. Mwaka 1870 Flagler alianzisha kampuni ya mafuta ya Standard na mfanyabiashara John Dee. Kampuni hiyo ilikuwa ni moja ya mashirika makubwa na yenye nguvu zaidi duniani katika karne ya 20. Baada ya kutembelea Florida na kutambua uwezo wa utalii huko, Flagler aliwekeza zaidi ya utajiri wake katika mkoa huo, akajenga hoteli za kifahari. Hii imefanya Florida, moja ya majimbo maskini zaidi nchini Marekani, kuwa ni mahali pa watalii kutoka kaskazini na mashariki. Hata hivyo, hakuna barabara sahihi ya kufika katika hoteli hizo za kifahari zenye gharama ya juu katika maeneo ya umbali ambayo yamejengwa na Flagler. Katika mwaka 1885 Flagler aliunganisha reli katika pwani ya Atlantic ya Florida kutoka Johns hadi Miami. Njia hii ya reli ilipaswa kumalizika huko Miami, lakini wakati Marekani ilipoanza kujenga mifereji ya Panama mwaka 1904, Flagler alitambua thamani ya eneo muhimu hilo muhimu kwa magharibi. Eneo la karibu zaidi la Marekani kwenye mfereji wa Panama ni Key West. Kwa kuongeza pia ni bahari ya kina zaidi katika Amerika ya Kusini. Kituo cha Key West na kiwanda cha sigara na viwanda vya uvuvi tayari vilikuwa vikiendelea katika shughuli zake, lakini kuhamisha bidhaa kwenye kisiwa hicho cha umbali ilikuwa ni jambo gumu na la gharama kubwa. Kwa hivyo basi, Flagler aliamua kupanua njia yake ya reli kuvuka bahari maili 156 kusini hadi Key West. Iliitwa njia ya Key West Extension. Watu wengi waliona kuwa ni ujenzi wa Flagler hauwezekani. Anakuambia dhoruba tatu kati ya mwaka 1905 mpaka 1912 ziliharibu muundo. Zaidi ya wafanyakazi 100 walifariki. Lakini Flagler hakukata tamaa. Alichukua miaka 7 kujenga reli hii. Dola milioni 50 zilitumika wakati huo. Katika kipindi cha sasa, hata hivyo, fedha zilizotumiwa ni sawa na dola bilioni 1.56. Wahamiaji 4,000 wa Kiafrika, Bahama na wahamiaji wa Ulaya walifanya kazi katika ujenzi huu wa barabara. Wanakuambia wote walifanya kazi ya ujenzi huu katika mazingira magumu, huku wakipambana na nge pamoja na nyoka. Wakati reli ilipokamilishwa mnamo mwaka 1912, iliitwa maajabu ya 8 ya dunia. Treni ya kwanza kabisa kusafiri kutoka Miami hadi Key West iliendeshwa na Flagler ambaye tayari alikuwa na umri wa miaka 82. Katika tukio hilo alimwambia rafiki yake, sasa nitakufa nikiwa na furaha, ndoto yangu imekuwa rahisi. Mwanahistoria wa Florida Brad Biz alisema kwamba Flagler alitoa zaidi ya dola bilioni 30 za gharama ya ujenzi huo kutoka katika mfuko wake wakati huo. Jeff Bezos, Bill Gates, Elon Musk wanaweza kufanya hivyo siku hizi. Reli hiyo ilidumu hadi mwaka 1935. Maili kadhaa za njia hizi za reli zilisombwa na dhoruba ambayo ilitajwa kama ni mbaya zaidi ya karne.
Baada ya njia za reli, wa Marekani walitengeneza upya kazi kuu ya Flagler. Ilikuwa ni wakati ambapo Wamarekani walikuwa wakigeukia magari. Serikali ya Marekani inatarajia kujenga barabara ndefu zaidi duniani za juu ya maji ili kuweza kubeba magari. Serikali ya Marekani imeanza ujenzi wa barabara hii ndefu zaidi kwenye madaraja ambayo yamejengwa na Flagler juu ya maji ili kuhimili upepo pamoja na maili 200 kwa saa. Njia za reli zimebadilishwa kuwa ni barabara ili kuruhusu magari kusafiri. Barabara kuu mpya ya juu ya bahari imefanya Florida Keys ya umbali kuwa ni mahala ambapo panatembelewa mara kwa mara na watalii. Kukamilika kwa reli ya Flagler ya juu ya maji ni kazi yenye ushawishi mkubwa katika historia ya Florida Keys. Yalikuwa ni maono yake, kujitolea na maono yake ya kuunganisha visiwa vya Keys pamoja na bara la Amerika, alisema Dr. Coy Investo, mwanahistoria pamoja na mwandishi wa Florida Keys. Kituo cha Key West na kiwanda cha sigara na viwanda vya uvuvi tayari vilikuwa vikiendelea katika shughuli zake, lakini kuhamisha bidhaa kwenye kisiwa hicho cha umbali ilikuwa ni jambo gumu na la gharama kubwa. Kwa hivyo basi, Flagler aliamua kupanua njia yake ya reli kuvuka bahari maili 156 kusini hadi Key West. Iliitwa njia ya Key West Extension. Watu wengi waliona kuwa ni ujenzi wa Flagler hauwezekani. Anakuambia dhoruba tatu kati ya mwaka 1905 mpaka 1912 ziliharibu muundo. Zaidi ya wafanyakazi 100 walifariki. Lakini Flagler hakukata tamaa. Alichukua miaka 7 kujenga reli hii. Dola milioni 50 zilitumika wakati huo. Katika kipindi cha sasa, hata hivyo, fedha zilizotumiwa ni sawa na dola bilioni 1.56. Wahamiaji 4,000 wa Kiafrika, Bahama na wahamiaji wa Ulaya walifanya kazi katika ujenzi huu wa barabara. Wanakuambia wote walifanya kazi ya ujenzi huu katika mazingira magumu, huku wakipambana na nge pamoja na nyoka. Wakati reli ilipokamilishwa mnamo mwaka 1912, iliitwa maajabu ya 8 ya dunia. Treni ya kwanza kabisa kusafiri kutoka Miami hadi Key West iliendeshwa na Flagler ambaye tayari alikuwa na umri wa miaka 82. Katika tukio hilo alimwambia rafiki yake, sasa nitakufa nikiwa na furaha, ndoto yangu imekuwa rahisi. Mwanahistoria wa Florida Brand Busy alisema kwamba Flagler alitoa zaidi ya dola bilioni 30 za gharama ya ujenzi huo kutoka katika mfuko wake wakati huo. Jeff Bezos, Bill Gates, Elon Musk wanaweza kufanya hivyo siku hizi.